Now, my opinion about this Mama Gift whole story. Mama Gift is not a scam. Mama Gift is neither greedy. What Mama Gift is doing is what a normal mom could have done. She's just a mother. All this she is doing is to see her son fully recover. Kwa hivyo mambo ya scam, mambo she is greedy, tuachane nayo. She's just being a mother.
Mimi kama Baba Gift naambia tu Wakenya, jameni, mwache kushangaza wahenga. Mnatenda wema na mwendi zeju, mnabaki hapo kunusanusa, sijui mnanusa nini? Ai jameni, kama ulisaidia mtu, saidia mtu na roho moja. Na wale ambao nafikiri walisaidia na hii pesa kufanya kazi ambayo ilikuwa saidia mtoto, comment hapo chini na namba yako na pesa ambayo ulitoa, pesa yenu mnarudishiwa. Hakuna mwanamke ambao huwa anatamani azae mtoto ambaye ni disability, mtoto ambaye yuko disabled. Unajua? Na usitukane, hata wahenga walisema usitukane tumbo ilhali ukunga uko. Unaona? So jameni guys, tuko tu wapole. Tuache kushangaza wahenga. Kama ulitoa pesa ni saa Mungu akubariki. Hapa India maisha si rahisi, tuko na kutu. Unaona? Huku kila chai iko na pilipili, pilau ya pilipili, mayai ya pilipili. Jameni. Anyway guys, tunaomba tukifika Kenya, mkuje mtuchukue pale airport, mtuletee maua, tunapenda ujipawa, mkuje mtuimbie pale airport, si ndio? Anyway, we wish quick recovery to my dear son, Gift. Najua God will do miracle na atapona.
Mimi nakwambia Embu saa hii imejaa bwana. Ipitiki bwana. Wakenya wameshona huko bwana. Ni mnajua mambo ya One Love kweli eh? Ni mnajua One Love. Sasa pale Mama Gift yako bwana ni furaha peke yake venye Kaluma Boy alikuwa. Sasa akitoka hapo hata wewe pia chukua simu yako kama hujanunua simu. Ze mkopa ziko. We bamba simu moja mkopa, ingia hapo, posti mgonjwa wako pale. Wakenya wataona watasaidia. Na sasa Wakenya Kenya maamua ni kusaidia mtu yoyote anataka usaidizi, hawezi muacha akae na kuteseka. Hmm? Alafu nasikia tena kuna jamaa amefungua hoteli mpya pale, mkitoka hapo hivyo mnaingia pale hivyo nini hii wiki inakuja. Mtaingia pale kila mtu anakula mbuzi, wamechinja mbuzi, mnakula sima na ugali na mbuzi. Yaani Wakenya raundi mnaamua kutisha mpaka Kasongo eh? Yaani Wakenya after kutoka kwa Mama Gift kuna mahali maandaliwa kwa hoteli. Mwende mlinde ugali na mbuzi. Yaani Kenya Mama Gift bwana, leo sasa ni siku yako leo sasa.
Mi bado nashangaa kwa hii story ya Mama Gift na mtoto wake. Mi bado nashangaa, where is the issue now? Kama Mama Gift watu waliamua watamsaidia, watu watamchangia na wakaanza kumchangia, wakaenda mpaka kwao Embu wakamchangia, then wakakuja kwa mitandao wakaendelea kumchangia mpaka kesi yake ikafika mpaka mtoto akapelekwa huko India. Sahii mtoto ako India, mtoto anatibiwa. Where is the issue? Nyinyi wenyewe ndio muna pressurize ama mlipea pressure watumie picha na anawambia mtoto ako ICU. Na hakuna vile unaruhusiwa uingie kwa ICU ukachukue picha ama ukapiga mtoto picha. So somehow yeye akatafuta picha yenye inakaa inakaribiana na situation ya mtoto wake, basi akawapatia ili mumchangie ili mtoto wake aendelee kutibiwa. Watu wakachanga. Issue iko wapi? Mama Gift yuko India, mtoto wake ako India anatibiwa. Watu walichanga ili mtoto wake atibiwe. Sasa issue ni picha tu. Picha ndio itafanya hii mambo yote Wakenya wamefanya, wameamua kufanya mambo ya kusaidia watu kama wale. Hiyo ndio itafanya hii maneno yote sasa iharibike juu ya picha. But the case iko. Kesi ya mtoto iko, mtoto anatibiwa, mtoto anahitaji pesa, mlimchangia. Picha. Come on guys, picha peke yake na mtoto, kesi iko genuine. Issue ni ati picha, na juu nyinyi mnamuitisha picha, mnaombea watumie picha na yeye labda haruhusiwi kupiga picha, labda haruhusiwi. Okay, of course hawezi ruhusiwa kuona mtoto akiwa ICU. How guys? Ala.
Saa hii wako TikTok live, wanataka Mama Gift akuje hapa online hapa TikTok aombe msamaha. Sisi hapa Ukweli Mtupu Media hatukatai, ni sawa mtu akikosea anaombaga msamaha, lakini chenye tunajua hakuna mtu ataelewa Mama Gift hata akuje hapa ajiexplain, hata akuje hapa aombe msamaha, bado watu watataka explain zaidi kwa sababu hawakufurahishwa na Karangu kuingilia huo mchango, kwa sababu walitaka kutengeneza pesa hapo, lakini haikuwezekana. Their mission was not fulfilled.
Ni sawa Mama Gift, kuja uombe msamaha, lakini usijiexplain sana kwa sababu hawatawahi kuelewa, hawataelewa situation yako kwa sababu they are not going through what you are going through. Watu wao hawako wagonjwa venye mtoto wako ni mgonjwa. Ni sawa, omba msamaha vile unataka. Nowadays we have fake Christians. Warai saa hii ni heri mlevi akusaidia, lakini si hao watu wanajifanya ma Christians juu hawatakuelewa, hawezi kusamehea, eh? Huh? Don't expect much good from them. Hmm? Wameona ya kuongea. Saa hii ni mambo ya Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift. Kama unasamehea mtu msamehee, acha kumuingilia sana, wacha kumpea pressure sana. Huyu mama anapitia magumu, hata kama ni wewe mtoto wako ako mgonjwa. Hmm? Unadhani Mama Gift ako India anafurahia? Hmm? Huko si trip ameenda, huko si vacation ya hii Christmas ameenda, ni kwa sababu mtoto wake ni mgonjwa. Yule mama hata Christmas hakuenjoy kama wewe. Hmm? So usikuwe labda ulitoa 100 na ni sawa na tunashukuru kwa sababu ulisaidia, uchukue hiyo advantage kukuja kutusi huyo mama hapa online. Haki najua alikosea, lakini tusimpe pressure sana sana kwa sababu ya chenye anapitia.
Wacha niwaambie ukweli na sitaki kuwaficha. Mama Gift, kitu ambayo umefanya makosa sana. Na hiyo kitu asubuhi na mapema wakati nilikuwa kwa live yangu, tulipitia kupigia Mwiti. Mwiti alikuwa amepost, tukakuja kwa page yako tukaona. Hata umuogopi Mungu. Unasema Mungu ametenda maajabu wakati umeenda umegoogle picture, umepost mtoto wako pale na ni wa uongo. Unaona watu kama nyinyi, watu wanajitolea kila kitu, watu wanaenda mpaka the last minute. Unajua how long ilitake hao kina MC Chris na watu wengine kumobilize watu wakuje huko wakusaidie. Unaona? You guys, you gonna make watu wengine hawatawahi saidika. Hamjawahi saidia huyu mama anaitwa Rachel wa cancer. Kuna mwingine ako na kidney failure hapo hivyo. Anakuanga live na watu watatu. Lakini pia nyinyi wenye mnasaidianga watu, msaidienge pia watu wengine wenye hawajulikani. Si lazima msaidie watu penye wanajulikana. Kuna mwanaume ako na kidney failure, ako na shida. Kuna Rachel wa cancer, analia analia kila siku.
The trending stories TikTok ni venye Mama Gift amecon watu, but by a matter of fact, mtu yeyote mwenye huwa anachangisha pesa online, either ni hao akina Karangu ama akina MC ama nini, mtu anataka mahali anaona atakuwa beneficiary. So either way they were benefiting from those michangos. Hata ile michango yote wamefanya, they are benefiting. Achani kusema ati mmekoniwa. Hakuna mtu alikuforce wewe kutoa pesa. Ulitoa pesa juu ulikuwa unataka. So kama unafeel ulikoniwa, enda mwambie akurudishie pesa zako. Wengine sisi tulitoa kwa sababu roho yetu ilikuwa inataka kutoa na kusaidia. Tukatoka hapa tukaenda kwa Mama Gift. Nilikuwa nimetoka nikaenda kwa kina Kaluma Boy kupeleka pesa, na si Karangu ama MC alikuwa amenicon. So if you feel wewe umekoniwa, achani prrrr mingi online. Sijui umekoniwa. Ukifeel umekoniwa, endea pesa zako huko.
Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order. Guys, there is nothing enye mtaniambia enye itago against that. Because Karangu wa Muraya alikuwa anafanya nini India? Na walikuwa wamekatazwa. Guys, walikuja wamecon watu 1.1 million shillings kwa platform ya MC Chris. Mama Gift is a scam na anatumia picha za Google, and I'm wondering, MC Chris, unatumiwa picha za Google, how didn't you know that ni picha za Google unatumiwa? Lazima ufanye background check. This is so wrong, guys, in so many ways.
Ni aje wasee? So wakati mingi wa Kenya, mimi naambia mambo ya michango hapa kwenye mitandao inakuwa ni noma. Sasa hivi naingia pale kwa Chris, wanani drop. Nani amechukua the limelight? Anaitwa nani? Anaitwa Mwiti. Amechukua limelight ya kuanika huyu Mama Gift. Na mimi pia siwezi chukua hiyo limelight ya kudanganya. Kuna msee alinialert akaniambia, "Bro, hii picha inakaa ya mzungu." Ndio mimi nikaingia wapi? Nikaingia pale Google Lens kuangalia vitu kama hizi. Imepatikana kwamba mtoto tofauti ndiye anatumiwa kufanyiwa michango. Already Wakenya wamechanga zaidi ya milioni 3. Na ukiambia wasee, wasee wanaonaga wewe ni wivu uko nayo. By the way, endeleeni kuchanga. Mtaibiwa mbaya. Mtaibiwa mbaya kabisa. Hii mitandao mtaibiwa wasee. Mkuwa mnanisikiza, mtanisikiza mimi. Alafu mnifollow bana. Mnifollow jamani. Jamani, mnifollow tu. Niendelee kuwachanua. Haya sawa, asante. Sasa.
Wait, eti Mama Gift amefanya nini? Nasikia sikiaje huko kwa Mama Gift? Kuna nini huko? Majirani wa Mama Gift na wale watu wenye mnajua Mama Gift kwa ground, simu ni mnipashe, kuna nini huko? Wale wenye mnajua story ya Mama Gift, simu niambie. Unajua mimi nasikia tu Mama Gift, Mama Gift, mbona ana trend? Why is Mama Gift trending? Anyway, mambo ya chai sio mambo yangu, but mnaweza tu niambia kwa leo, why is Mama Gift trending? Kwa sababu kama 2 months 3 months ago nilisikia Mama Gift akitrend. Sasa tena acha na ile trend ilikuwa. Sasa amekuja tena na trend times 3. Mama Gift alifanya nini nyinyi? Mama Gift alifanya nini? Mama Gift alifanya nini? Mimi sijui Mama Gift alifanya nini. Na kama upendi ombea unataka followers, we kuja niko live saa hii ama mkuje live mniambie Mama Gift alifanya nini or what happened to Mama Gift. Kuna vitu sielewi, kuna nini? Nasikia tu Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift MC Chris, Mama Gift MC Chris, kuna nini? Kwani MC Chris ndio baba ya Gift ama what is not happening? Mbona sielewi? Why are these two people trending? Kama kuna story haifai kupite, kama kuna story yenye haifai kupite na utalearn lesson, ni story ya Mama Gift. Yeah. Hai. Hiyo story haifai kukupita, story ya Mama Gift please haifai kukupita. Sijui kama umesikia story ya Mama Gift. We wengine wanasema oh, kumbe hata Gift si mgonjwa. Wengine wanasema hata kumbe hakuna mtoto kama huyo Gift. Wengine wanasema ile hospitali sijui picha zenye walituma huo mtoto hajawahi enda India. Mambo imechemka mtu yangu. Wengine wanasema oh, Mama Gift alikuwa mboka. So kama hiyo story haijakufikia, maybe unasikia tu Mama Gift, Mama Gift. Mama Gift ni yule mama fulani alitokea kama 4 months back or 5 months back, alikuja kwa mtandao akitaka usaidizi. Sawa, mtoto wake ni mgonjwa, alikuwa anataka surgery kama 5 hivi kwa mwili moja. Unapata? Kuna jamaa pa TikTok anaitwa MC Chris. MC Chris akasema hapana, mimi nitasimama na Mama Gift tumchangie. Sasa kumbe imekuja ikasemekana watu wote Mama Gift na MC Chris walikuwa mboka. We, not my words. Enda pale kwa search bar, andika tu Mama Gift trending. Mama Gift trending sahi. Utapata the whole story. Na kama pia unajua hii story, si utuambie pale hivyo comment section, and please usipite bila kuguza hiyo plus unifollow, si ndio? Yeah, mimi niko tu hapa, kazi yangu ni kusoma comments kwa zile vitu sikuwa najua pia mimi nijue. Sawa, enda pale kwa search bar, search tu Mama Gift, utuletee story hapa hivi comment section. Make sure you follow me for more videos.
Sasa Goliath riri ndio naamka. Yaani tuliibiwa. Turaiyo Christmas. Mama Gift, kwa nini tufanyie hivi? Uratwikire uniki nyina Gift. Christmas Day. Why? Ah.
Wow. Congratulations, Mama Gift. You are able to call millions and millions of Kenyans. Thank you, thank you very much. Thank you, very important. Merry Christmas.
Manze, naona kitu ati mnaendelea kusema ati Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift amewascam. Ati Prince Mwiti amesema. Prince Mwiti, kwani wewe huwezi angalia kwanza macho yako venye nakaa? Mnashinda mkisumbua mwanamke mwingine kwa hospitali na mtoto anahangaika akimtibu. Mbona watu wa TikTok mnakaanga na mdomo sana? Mko muinua mikundu na makenda juu mkiendelea kukashifu mwanamke mwingine. Hiyo kitu inaniuma sana, na watu wengine mko hapa kwa comment section mnasema ati ndio maana sisi hatuchangangi. Kuna mtu anaitanga shida kweli? Wewe ni kama wewe mwenye unaongea hivi hujaitoa hata kitu kidogo. Ndio maana mnashinda mkiongea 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 mkiongea. Sasa mnasimamisha ati mkiendelea mna insist ati umetudanganya Mama Gift, umetudanganya. Kwani mwadanganya nini? Mnataka mlale na yeye ama anataka mlale na ama alale na nyinyi? Ndio muweza kusikia. Kama mwanamke mwingine ako hospitali, achana na yeye. Mtoto ni mgonjwa. Hata kama aliposti picha ya mtu mwingine, si bado tunaona mtoto ako mgonjwa. Labda ni pesa ilimkosa. Tumia akili. Tumia akili wewe mwenye unaendelea kuinsist. Wanaume wakubwa tu mko hapa mmesimamisha makena na ndevu, ndio mnaongea mbaya. Huyu Prince Mwiti akuja hapa atuambie kwani kuna shida gani?